Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha siku hii salama salimini. Mimi kwa majina naitwa Manyunyu Simba, natokea tawi la Simba Pira Tsunami Kongowe Mzinga. Tupo hapa kwa kazi moja tu, kuja kuipa support timu yetu ya Wekundu wa Msimbazi leo hii kuhakikisha tunapata point tatu muhimu, pointi ambazo zitatufanya tubaki kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Nataka nijue hivi ulivyovaa hivi sio kwamba vitendea kazi kweli vya mganga au ni wewe tu umeamua kudesign?
Ya, yote ni majibu. Nimeamua kudesign lakini yaliyomo yamo. Wewe ukitaka niguse na kuchane chane na viwembe.
Unamaanisha kwamba shetani na anga leo hapa hagusi kitu.
Aoni ndani.
Umeona, lakini leo kapiga suti.
Mbwembwe tu hizo. Hizo ni suti za mchongo za 2002 Mbagala. Hata mimi ninazo. Hiyo sijaamua kuvaa leo hii. Kwa hiyo holo ni holo. Niombe mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba wale waliopo nyumbani bado hawajachelewa, wakuje kunako dimba la KMC hapa Mwenge, tuje kuishangilia timu yetu, tuje kuwapa nguvu wachezaji wetu ili tuweze kupata point tatu muhimu ili tuweze kubaki kileleni mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo shughuli yetu ni moja tu, kuja kumfanya vibaya Fountain Gate. Sio kumfunga tu, tunamfanya vibaya. Yaani kuna kumfunga alafu kumfunga kwa idadi kubwa ya magoli. Kwa hiyo leo tumekuja kumfanya vibaya Fountain Gate. Usalama wake asilete timu uwanjani, lakini kwa leo hii anatusamehe ubaya ubwela.
Moja ya kitu ambacho kimesikika kikiongelewa na wao ni kwamba leo ubaya ubwela unapasuka, ubaya unabaki mahali pake, ubwela mahali pake, wakimaanisha anaenda kuwasambaratisha ndani ya uwanja. Niambie, nguvu gani ama kiburi, kitu gani kinakupa kiburi cha wewe kuamini kwamba leo hawakuwezi?
Ya kwanza kabisa nina timu mzuri, timu ya ushindani, na Simba msimu huu kila mechi kwetu ni fainali. Msimu huu Simba kila mechi kwetu ni fainali. Kwa hiyo hatuangalii nani anazungumza nini, nani anaongea nini. Sisi kazi yetu ipo uwanjani. Watabweka bweka, watabwata bwata, lakini wakija pale wamekwisha habari yao. Leo tunakwenda kupata idadi kubwa ya magoli. Mechi iliyopita tumeanza na ushindi wa goli 3, leo ni zaidi ya 3. Mtanifuata hapa, leo tunaanzia 5. Wakikaa vibaya itazidi, lakini 5 naziona hapa. Hizi zipo kisheria. Wataki watafungwa, wataki watafungwa. Ila wakikaa vibaya zaidi ni zaidi ya 5.
Kana unaziona wapi?
Naziona. Shehe, 5 naziona, wewe zioni? Hujakomaa.
Hapo nakuona wewe.
Hujakomaa.
Hujakomaa.
5 hizo, unaniona mimi?
Mfungaji?
Ya, mimi Simba kila mchezaji anajua jukumu lake. Kwa hiyo akiwa golikipa akifunga goli, akiwa beki akifunga twende kati. Kwa hiyo yeyote atakayepata nafasi akaitumia ni goli. Kwa hiyo asikwambii nani nani anafunga. Yeyote atakayefunga ni magoli.
Okay, kikosi leo kinaingia ikiwa kama gemu ya pili. Gemu ya kwanza imeanza kwa magoli matatu, lakini leo bado kikosi mnachokutana nacho nakisalika ni kigumu kuliko kile ambacho kimepita. Haikuingii wasiwasi kwamba kwa wachezaji wenu ambao mnaamini kwamba hawajazoeana vizuri bado, kwamba inawezekana wakateleza siku ya leo?
Ya Simba Sport Club hatuna kuzoeana. Kila mchezaji aliyosajiliwa na Simba manake huko alikotoka alikuwa anafanya kazi na hapa ameingia moja kwa moja kwenye kikosi. Kwa hiyo sisi hatuna muda wa kuzoeana. Kila mchezaji anajua jukumu lake. Kwa hiyo siku hadi siku unaona timu inavyopata experience, wachezaji wanazidi kuelewana. Ukiangalia mechi ya Simba Day, ukija ukiangalia Ngao mpaka mechi ya kwanza, kuna tofauti unaona siku hadi siku standard inakuja inapanda. Kwa hiyo sisi mechi ya leo tunaingia tukiwa bora mara 800 ya Simba ambayo wameizoea. Leo tupo bora mara 800 ya Simba ambayo wamezoea. Kwa hiyo leo ni jukumu la mwalimu nani aanze, nani asianze, lakini kila mchezaji atakayepewa nafasi leo hii anahakikisha anakwenda kuitendea haki nembo ya Simba Sport Club.
Okay, turudi kwako. Leo umekuja bila